Episode brought to you by Dust and Dreams, watu wangu. Hii show manze itakuwa pia na mangepa, itakuwa na ma sweatpants, hizo vitu zote very soon. Ninaenda by faith hapo, but for now hii clothing line yangu Dust and Dreams, si mnajua hiyo story, nitamwambia story yake one of these days. Basically nimetoka kwa vumbi Makongeni, then nikafuata dreams zangu ku America, nika escape vumbi, but nikakuta it's dustier here, only that dustier huku si ya mchanga. And then ka realize the real dust is the real gold, the real dust is a dream. Watu wangu, kukuja hapa ni kutafuta pesa, unarudi kujenga huko. The real gold, Dust and Dreams. Watu wangu, kuna story from down there in the dust manze, nikapigana mpaka wa leo. Kawe ni member wa YouTube, utaona story yangu. Ehe, ka unataka kujoin membership ni $4 a month. Join, unisupport na unijue deeper. But Dust and Dreams coming to your stores very soon. Kenya, huku, everywhere, hata Europe, especially international Kenyan stores all over the world. Ehe. So, watu wangu, ingojeni. For now, ukituma $30 na kutumia tisho kaa hii kitu safi, kaa hii iko na lebo, iko na lebo hapa chini na iko na lebo hapa. So, piga mtu support. Unanitumia tu, una text jina yako, address, na unarusha Cash App kwa hii namba, na unarusha address yako kwa hii namba, ndio hii hapa. Then natuma tisho. Basically, we ndio unanifanyia startup. So watu wa kwanza, be the first person to support my clothing line. Itakuwa big, I promise you, and you'll be proud that you are one of the first people. Nitarecord mahali, na siku moja ikikuwa big, nita include za hao watu, nitachapa jina zenyu kwa matisho zangu kadhaa, nimtumie the first few customers, actually maybe the first 1000 customers. Support watu wangu, support, ndio hiyo namba. Ehe. Na by the way, hakuna, sina website, nili shut down website ya Good People Society store juu inakula do sana na t-shirt haziendi sana. So tumeni tu Cash App, ninatuma t-shirt. Wacha tufanye kienyeji for now. Tafungua website matata down the line, na pia mtaziona kwa store zenyu hapa na pale. Watu wangu, Wainaina, Mr. Wainaina, nimempe jina different. Jina yake si Wainaina. Mr. Wainaina, ay, he was a romantic man. Unajua Msapere akiwa romantic ni mromantic. Anapelekana na mjaka hivi. We, musiwahi sema Wakikuyu si wa romantic. Wenye romantic, bad news. This is how this man was, Mr. Wainaina. Aliingiza kadem pale Kawangware box. Alimpeleka 1212. Kadem ketu Kawangware kalikuwa kametoka ucha fulani. Sitasema exact, ndio msijue hii ni true story. Na mnaweza pata hao watu US rahisi sana. Nikisema ma locations na majina za ukweli mtawajua. But ametoka Ocha, amefika Kawangware kufanya tu job job back then, na alafu akapatana na Mr. Wainaina. Wainaina ni mtu alikuwa amechanuka sana, alikuwa ameishi Nairobi for long, I think amereiziwa huko. Akaona kadem, alimpeleka hivi na mapenzi kidogo, pa ball, hata hajaintroduciwa kwa wazazi, ball ndio hiyo nayo ndani yake bahali yake. Wacha msichana alitumwa akuje Nairobi kufanya kazi na wazazi, amepata ball. Aambie nani ocha? Hakuna. Hakuna kuambia juu alikuja kama ingia job kwa mdosi, kutoka kwa huyo mdosi akapata job different. So hakuna mtu mwingine area anajua kwao, atamripota na mtoto. Msichana amepata ball. Mr. Wainaina alikaakaa, hakuhepa.
Na ndio nasemaga hii, usiwahi dhania jamaa ametulia. Single mothers. Jamaa venye alikupea ball, ukadhania maybe amekaa kaa na wewe after umepata ball. Unless amekaa na ukazaa, na after kuzaa akakaa na wewe, huyo maybe alikuwa na intentions za kukaa kaa. Lakini akitoka right before uzae, ni kale kautamu pregnant women huwa wamebeba. Nyi mnajua pregnant women kuna venye wao hubeba kaunono fulani na kau attractiveness fulani, huwa wamevimba vimba kiasi fulani na kautamu fulani na kajoto fulani extra kuliko kawaida. Hey, si mimi nime, tusiende mbali. Yes. Mr. Wainaina alipampa huyu na akamwambia, "Mtoto acha akuje. Mtoto acha akuje." But right before huyu dem azae, katoto kanaitwa Njeri, mwanaume aliponyoka, pwip, alidisappear. Huyu demu wetu hata kupata time ya kumwona, alichanganyikiwa, leba inamsumbua, leba inamsumbua. Guy, watu wangu, mimi ikiwa mahali utarespect bibi yako, kama hujai pata mtoto na unaona utapata mtoto, mahali utarespect bibi yako vizuri na mama yako vizuri. Hey, kwanza bibi yako, mimi kama mimi nilikuwa na wife wangu from day one, kutapika, kugeuka mara 100 a night, anahitaji massage in the middle of the night juu amepelekwa mbio. Wewe ndio unapika, wewe hata umii, yeye ndiye anaumia 100%. Ameanza kulia, emotions noma, kidogo headache, kidogo hii, kidogo ile. Ai, 9 good months. Noma. Alafu akienda kuzaa, unaona ni kaa huyu anakufa. Mtoto mara amekataa kutoka. Wo, unaona, mi niliona Madam Director, nikaona, guy, mwiretu wa mwai, nitaambiaje baba yako bwana? Unataka kukufa? Mili, unaona ni kaa nakufa, na bado hawa madem mnatoboa. Respect. Dem yeyote who is a mother? Respect, man. Hey! Huyu dem alijipata peke yake. Only some women hapa na pale walimsaidia. Only a few women walimsaidia. Juu hakuwa anajua mtu. Ashapata mtoto. Hajapata time ya kushtuka, oh, mwanaume amedisappear, hapatikani. Month one, dem hata pesa ya maziwa, mtoto, sijui nini, hakuna. Kustruggle, kubeg, kubeg. Ilifika huyu madhe karibu adae, madhe ya huyu Njeri karibu adae. Na bado alimanage kupea huyu mtoto wake last name ya huyu mwanaume. Wainaina. Mr. Wainaina. Right before mtoto apatikane, aliingia mitini. Noma! Huyu dem alipigana, akapigana, vibarua, nini, wamefukuzwa kwa nyumba. Ei, mara mtoto mgonjwa, mara nini, amepigana miezi 2, 3 imeisha, Wainaina hakuwa pia. Alidhania maybe Wainaina alipanic, akadisappear. Wapi? Hakuwa irudi. Simu alizima, ni kaa alibadilisha namba. And that was it. Ameng'ang'ana na mtoto, ameingia standard 1, standard 2, 3. Mtoto akianza kugrow grow hivi, ameanza kuuliza, "Mami, daddy yuko wapi?" Mami alisha heal. Mami alisha write off huyu mwanaume na akasema, "He is dead to me." And do you know what aliambia Njeri wetu? "Your dad alikuwa mwizi. Na kabla uzaliwe, alienda kufanya wizi yake huko, akauliwa. Na venye aliuliwa, hata hatujui alienda wapi, hata sijui watu wao, sijui wazazi wake, sijui kulienda aje. He disappeared for good." Njeri wetu akameza story. Really? Alizikiwa wapi? Hatujui alizikiwa wapi. Na mama yake akamwambia, "Don't even mention him to me again." Njeri akasema, "Alhamdulillah, kama alikuwa jambazi aende huko.
Si hatutaki majambazi kwa familia, hata kaa ni buda akuende huko. Haya, akaendelea. Msichana amemaliza standard 8. Peter with flying colors, ameingia high school, national school. Sitasema ni gani. Kuingia national school amechapa, amechapa na mashida tu akifukuzwa saa zingine, but hakuwa anafukuzwa sana 'cause she was very bright. Form 4, boom, amebomoa. Guess what? Amechanuliwa na mabeshte wake hapa pale. Ameitwa scholarship University America. Full. Rare cases. Rare cases, my friend. Alichangiwa, kitu hakulipiwa ni fare. Alichangiwa, akachangiwa karibu mama yake auze kiosk yake. Mama yake alienda pamefungua kiosk. Bidii, bidii akafungua kiosk. Karibu auze kiosk. Walikula stock yote, wakachanga akapata tiko. Tiko mpaka wapi? America, sitasema state gani. Akaland, akaingia uni. Alikam, anangojewa hapo na it's a mutungu. Scholarship ni mzuri. Haungojewi hapa US na Wakenya. Unangojewa na one of the school, sijui representatives. Is Njeri Wainaina, is that you? Hey, it's me. It's me. Yes, I came to pick you up. Welcome to America. Watu wangu, watu wangu, umefika Marekani na unareceiviwa na it's a mutungu, na unapelekwa wapi? Kwa dorm za university. Hauendi kuishi ati na Wakenya wengine ati wamekuhost. Unakaa huku kama umeanza American life. Unalipiwa everything, kulala, tuition, kila kitu. Na after a few weeks amepata hata work permit, juu unapewa work permit yako ya sijui kuchapa job. That was back then. I don't know how easy it is these days. Haya. Demu wetu amekuja na ameanza shule. Amechukua kitu inaitwa micro, inaitwa biochemistry. Alikuwa anataka kuwa doki. But akamaliza degree ya kwanza kidogo, akaamua, "Ah, mimi nina change career." Akaamua, "Mimi nataka pharmacy." Pharmacy, guess what? Full scholarship. Pap, 'cause she was so good. Yaani masomo inaweza. Watu wangu, watu wangu, business ni kitu poa. Na si husema jaribu kuwe na biashara yako side, lakini my friend, if there is something I can tell you, number one, kwa hii dunia, education is the key. Msidanganywe ati, "Oh, education is a scam, university is a scam." Ni scam for some subjects, kama social sciences, scam. Kama anthropology na upuzi ka hizo, scam, scam. Marketing, scam. Unaweza learn marketing njia yako na ukuwe mdosi. Mbona watu wameenda marketing wako kwa companies, wanaandikwa job, mimi ndio wananiita, wananilipa, niwa market. Mbona wao wasifanye marketing yao? Ai, marketing kitu gani? Mbona mi nina teach watu marketing na sijaenda school of marketing? Na hiyo marketing ina market, watu wangu. Si nimemwambia mnunue tisho? Zitanunuliwa, mtaona. Ehe, lakini ambia mtu wa university wa marketing akumarketie hii tisho. Ataanza wapi? Kuna madegree. Ka umefanya marketing, pole. Pole. Ka umefanya hizo ma marketing sijui na nini, advertising, pole. Lakini kama uko daktari ama vitu kama hizo, vitu zinahusu engineering, githabu, watu wangu, education is key. Na pia hizo ma marketing, hizo husaidia. Hizo husaidia juu inakusaidia kustructure akili yako. University inakusaidia kujistructure, but inaweza kuharibu kichwa, inakufunza tu kufuata instructions. That's why watu wengi wameingia university, they end up being employed throughout. Na wengine wakianza business zina fail immediately. Hawako street smart. But tuendelee story ya university na nini na scam, hiyo si ya leo, tutaiongea baadaye. Msichana ameingia School of Pharmacies. Pale amekutana na mwanaume mwingine mzito Mkenya. Akampenda, wakapendana, wakilaikiana, wakaamua tuoane bana. Wakaoana hata kabla wamalize shule. Mwanaume aligraduate mbele ya dem. Dem Ndio hiyo after amegraduate, ashapigwa ball na akapata ball, lakini this time mwanaume hakumwacha. Mwanaume alikuwa for real. Ehe, madhake Kenya alifurahi sana. Madhake ameanza kuzeeka. Juu miaka imepita, miaka imepita, but bado ni mama ako na nguvu, na ni mama unaona huyu ako na miaka nyingi inakuja. So mama alikuwa very proud of her. Na mam asharelocatiwa as we speak, amejengewa kanyumba mahali na ametoka pale Kawangware. Mama ako sawa, maisha imeanza kuwa better. Alafu ball msichana amepata. Sasa mam huko Kenya amejua, ai, niko na mjukuu njiani, nitakuwa shosho soon. Very good news. Mtoto wangu amesoma, ndio hiyo amemaliza. After hiyo struggle, it's so good man. Ikafikia msichana wanaanza kwenda clinic. Day one ya kwenda clinic, dem fulani ametokelezea. Pa, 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 hi, I'm your nurse today. Ah, huyu mrembo wetu Njeri anauliza huyu, anashindwa, anaangalia huyu dem, anaangalia hii forehead. Hii forehead hii ni ya Mkenya, hata yeye ana ka forehead. Wakenya wetu na forehead ni either Mkenya ama Mrwanda. Kwanza wa Rwanda wanaweza beba forehead wakae kama alien. Mmeangalia forehead ya Warwanda? Oh, wa, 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 ukae hivi. Kiwanja, airport watu wangu, lakini si wote. We, kiwanja. Ile ni eka, surface area mzito. Nakwambia inaweza landisha Boeing 747 vizuri sana. But anyway, kuona karibu amuulize, na are you Kenyan? Lakini wakasalimiana salimiana, venye alimsikia tena akaona aya, huyu anaongea Kiamerika. Lakini ushaiona watu wangu, mshaiona watoi wamezaliwa huku, wengine wamegrowia huku, but wameishi na Kenyan community so much. Wako so much with the Kenyan community. Church ni Kenya, wapi Kenya, wanashinda na watoi wa Kenya, mpaka wazazi ni Kenya, full accent. Mpaka ndio accent yao ni ya Kiamerika, lakini kwa mbali unaona, huyu anaweza kuwa si Mkenya 100, si Muamerika 100%. Ana kauafrika mahali. Hata venye wamejibeba, venye amepoise. Unaona huyu ni mtu amechapwa viboko na mama yake sana. Huyu si Muamerika wa kawaida. Akaona hii venye, ndio akamuuliza, "Where are you from? Why do you look so Kenyan?" Dem akamwambia, akasmile, nurse sasa, nurse. Akamwambia, "I'm Kenyan." "You're Kenyan? Oh, nice to meet you." Akamwambia first name yake Nancy. "Nice to meet you, Nancy. I'm Njeri. And, you know, I'm so happy that I have a Kenyan nurse. You mean I'll have you throughout? Yeah, I'll be your nurse for as long as you want." Blah, blah, blah. Wakaongea, wakajuana. Hazi yake ako hapo pia, wamejuana. Akajaribu kumwongelesha Kiswahili. Ai, Nancy akamwambia, "No, no, no. I only kijua Swahili kidogo. Habari yako. I only know that habari yako." Ai, ile Kiswahili ya speedy speedy. Yani ya aisho speedy speedy. Ile yani ya haraka haraka, ile ya kuota mboga, ile ya habari yako, hiyo tu. Habari yako. Ai, Nancy akamwambia, "Me, I was raised here, but I've been to Kenya once or twice, you know." Ai, anaona huyu ni Muamerika lakini amekuwa Mkenya, anajua two words. Akamwambia, "I'm Nancy." Majina mjue nimeweka different, ndio msishikanishe hii story. Wakajuana, hazi wakajuana na yeye. Wakapendana, wakafurahi na wakatibiwa clinic, wakapewa next appointment. Next time wakakuja, wakajuana, ndio akamuuliza, "And you know, you have family here?" Sa Njeri ndio anamuuliza. Njeri ni Mkenya wetu 100%. "Hey, your dad?" Akamwambia, "I have my dad and my mom here." "Oh, who's your dad? Your dad is Kenyan or your mom?" Akamwambia, "Both are Kenyans. My dad is called sijui Samuel Wainaina." Akamwambia, "Wainaina?
Akamwambia, "You know, I'm Njeri Wainaina. We have the same last names." Akamwambia, "Yes, I'm Nancy Wainaina, you're Njeri Wainaina. What a coincidence." Kidogo hazi akamwambia, akasema, akainterject, akasema, "Guy, and you look like one another, like each other." Hazi ni Mkenya halisi. Unajua wale Wakenya halisi wa wocha, lakini alikuwa determined mpaka akakuwa pharmacist pia yeye. Walikutana School of Pharmacy. Hazi ni Mkenya halisi, lakini ile Kiswahili anaongea ni Kikuyu, hata Kizungu, lakini ni pharmacist. We, determination. Usicheze determination, watu wangu, watu hutoka mbali. Na hiyo accent yako ya Kikamba, you can go to places na ukuwe na kings huko, my friend. Jamaa wako akasema, "Guy, mbona mnafuanana bwana? Mnafuanana. You look alike bwana." "Ah, we look alike. We are twinnies from different mothers, eh? Oh, yeah, we are twinnies from different mothers." Lakini wakai brush off na wakaendelea. Clinic, clinic, clinic. Wakajuana. Eventually, mtoto akakuja. Wenye mtoto akakuja, wakacelebrate nini, wakapendana na huyu. Kumbe huyu demu wetu Nancy pia ye ameolewa. Na they are doing very good. Wakaanza kuinvite each other for dinner. Dinner, nini, wakakuwa close friends. Very close friends. Siku moja, Nancy akamwambia dem, "Ah, kujeni dinner. My parents will come to visit today. Hawaishi mbali sana, but they are coming to visit for dinner. Si mkuje dinner pia nyinyi mjue wazazi." Ah, dem akasema, "Alhamdulillah. Twende tukule dinner," na hazi yake akatae. Wanajuana hata sana hazi ya huyu, wamekuwa friends. Wameingia pale mapema, juu ni friends anyway. Hata Njeri wetu anasaidia Nancy kupika, juu Nancy kidogo amechapiwa na kupika chakula ya Kikenya, lakini Njeri anamsaidia saidia. Lakini kidogo wamesikizana, wameinjirana, wameingiana mbaya, wanameshiani mbaya, wamependana. Hata mpaka wazee wanasema, "Kwani hawa wasichana wanataka kutudump waoane?" Walikuwa kijoke hivyo at some point. Hey! Kwanza msichana ndio amekuwa kinda midwife wa mtoto wao. Hey, msichana ndio godmother wa mtoto wao. Haya. Nancy na bwanake pia wana mtoto, lakini ako around 2 years old. Hawajaachana sana na huyu mtoto mwingine. But watoto hawako kwa hii story sana. Kidogo kidogo, kabla wamalize kupika, Njeri wetu anafanya kitu kwa kitchen. Bell imeingia, Nancy amefungua, "Dad, how are you?" Dad akaingia. Mzee hivi, mzee mrefu hivi, ame lean forward juu ya uzee kidogo, mgongo iko kidogo upped juu ni mrefu. Alafu anakaa mtu tu easy, alafu ako na kakipara kamefika huku nyuma. Anakaa tu mtu gentleman. Njeri alimwangalia hivi, mzee akamwangalia, macho ikalock, hata kabla ya introduction. Wakaangaliana, ni kaa wakanyamaza wote wawili. Ndio damu ni nzito kuliko maji kweli. Watu wangu, hiyo ni kweli, ni saying ya ukweli. Kidogo macho ililock, kukakuwa na ka weird moment of silence. Mpaka, ai, buda nini, hazi wa Nancy akauliza, "Kwani mnajuana?" Nancy, nani, Njeri akasema, "Ah, no, no, no. He just looks, sounds familiar na nini." Lakini wakakam na wakasalimiana intro, intro. So bwana ya Nancy anaita huyu mzee, "Mr. Wainaina, good to see you, Dad." Ehe, ana mix mix majina. Wainaina and Dad, anazi mix mix. Ndio dem akaona, "Iya, kweli ni Mr. Wainaina nini." Wakaanza kuongea, kuongea. Huyu Mr. Wainaina, baba ya Nancy, kidogo akauliza dem, "Why do you look like my daughter? Hey, you look alike, no wonder you like each other." Kasema, "Yeah, we saw each other and we clicked, you know." Ikakuwa ni hivyo. Watu wangu, Wakabrush hiyo story, waka have a good time, nini, lakini kidogo buda ya Nancy alienda on quiet kidogo more than usual. Akaanza kuuliza huyo dem, umetoka wapi Kenya? Umereiziwa wapi? Ulizaliwa lini? Huyu buda nikaa na click kitu. Nancy pia anashindwa, anaanza kuwa suspicious. Mbona mi buda alidie? Hata aliwaambia mi my dad passed on a long time ago, my mom is in Kenya and nini. Akamuuliza na madhako anaitwa. Kuambiwa jina ya madhake, buda nikaa akaanza kuwa shaken kidogo, lakini akalenga story. Wakitoka kwenda home, Nancy anauliza budake, hey dad, you've been quiet today a little too much. Hata wife or madhe ya Nancy kamwambia, hey, umekuwa quiet. Hata madhe ya Nancy ni Mkenya, umekuwa quiet kidogo, kwani what's up? Buda Nancy akamwambia, no, I'm good, I'm good. I'm just happy to see pia your visitors and you know, kuongea too much si mzuri. Wakaenda. Hey. After that ikakuwa tu hawajaonana, 2-3 weeks zimepita, but Nancy na suspicion zake akaamua, akakuwa disturbed, akaanza kuuliza, akapigia madha yake anamuuliza, hey mom, we hebu niambie ukweli, budangu yuko wapi? Uko sure budangu alikufa? Ai, mama ya si Nancy, mama ya Njeri Kenya. Ai, akafika mahali akaona ai, huyu mtoto anadai ukweli too much. Akamwambia, keti chini hapo huko, wacha nikuambie ukweli. Na nikikwambia hiyo ukweli, usiwahi niuliza juu ya babako tena, sawa? Sawa. Niambie where my dad is. Akamwambia, your dad alikuwa good man, tall good man. Alikuwa na kipara? Hakuwa na kipara. I guess he was too young. So huyu mzee alikuwa na kipara, akaona then si huyu. Akaona si yeye. Akamuuliza, so hakuwa na kipara? Akamwambia ya, hakuwa na kipara, na huyu mwanaume alinipenda, alafu last minute kabla nikuzae akadisappear. I thought alipanic atarudi after nimekupata, but he never came back and I suffered so much because of him. Alidisappear when you were little, tulilala hata njaa. Niliumia sana, karibu nitake kujiua. So to me, your dad is dead. That's why nilikwambia he's dead. He was never a thief, but he disappeared like a thief. Ai. Hey, Njeri akamwambia, ai, nimekutana na mzee hapa na mtoto wake kidogo tunafanana na hii na hii, lakini ako na kipara. Ai. Anamwambia, akauliza madhe, nilizaliwa hii date, si ndio? Na huyu mzee alisema alitoka Kenya this time. This is just a few days kabla nizaliwe. Watu yangu wakaanza kuclick kitu. Ai, huyu madam ya dem, mama dem, mama Njeri akamwambia, mi I doubt ka budako aliwahi enda US, never. Hiyo ujinga alikuwa nayo kuniacha hivyo, si ya mtu anaweza enda US. Dem akanyamaza akasema, okay, it could be just a coincidence. Na nikaa nimesikiza huyu buda kidogo amenimove kwa roho, kuna kitu nilifeel kitu tukipatana. Madam akamwambia, akamuuliza next time, akaambia Nancy, nataka kumeet budako. Nancy akamuuliza, unataka kumeet peke yenu? Kwa nini? Mi nataka kumeet tafadhali. Let me meet him. Nancy akamwambia, okay, si meet kwangu, sisi tutakuwa huko kwa living area, nyi meet hapo kwa dining room. Alafu after that tukule dinner, kwani iko nini? Njeri akasema, perfect. Wacha tukule dinner, muinvite tena, nimwambie nataka kumuongelesha. Hey, dem ako convinced huyu anaweza kuwa budake, lakini hajamuongelesha hata na namba yake at this point. Wakakutana dinner. Ndio dem akaanza kuuliza budake, uliniambia ulitoka Kenya hii time. Akamuuliza madhe, anajuana na madhe anaitwa hivi na hivi. Hey, buda.
Akamwambia, "Eh." Hey! Dem akamwambia, "Ulitoka Kenya exactly this time?" Eh. Hey. Buda at this point, kumbe amekuwa akifanya investigation yake pia. Ashashikanisha. Yeye hakuwa anajua dota atashikanisha haraka hivyo. Hey. Kabla maswali iende, Buda akamwambia, "Njeri, you're my daughter." Njeri karibu akufe hapo. Alianza kulia. "You're my daughter." Hey, Buda akaenda kumshika hivi akamwambia, Njeri anamwambia, "Don't even touch me. Don't even touch me." Ah, akajaribu kulia. Buda akamwambia, "Come, please. Please come." Njeri aka give up, aka give in. Sijui ni ka attraction kagani. Akamshika, akamhug, akalia. Hawa wengine wote wako hapo wamekuja, "Dad, what's wrong? Njeri, what's wrong? What's going on here? Bibi ya Wainaina, what's going on?" Ay, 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 ay. Watu wangu, hii inakaa ni believable, but nimepigiwa hii story. Hey, na the real people, mpende msipende, inaweza sound so unreal, but the real people hapa America wamenipea story. Unapata mtoto Kenya, somehow coincidentally, sijui ni naturally, anakuja ile state iko, ile tao yuko, anakuja, anajipata ananasiwa na stepsister yake. Can you believe that, watu wangu? Okay, kuna bado story ingine noma nimepeana kaa hii ya ukweli. Matwins walikutania hapa US. Karibu niseme state gani, wallahi ningechoma. Walikutania hapa US. Hey, hapa ndio tena mama ya Nancy anagundua huyu mzee ako na mtoto mwingine. Bibi yako anagundua una mtoto mwingine kwa nyumba ya mtoto wako. Ah! Ikakuwa ni aje? Aka explain, sijui ka explanations zili happen, kulikuwa kukakuwa, kukaliwa, kukanini, wakakula dinner. Hey, walitoka wakiwa confused wote. Bibi confused, bibi ya Wainaina. Nancy confused, ako na stepsister mwenye alikuwa nurse wake. Mabwana zao confused, wakaanza kuulizana, "Na wewe unaweza kuwa ni brother yangu, ulipotea." Wakaanza kujoke at some point. We inaweza kaa tuangalia pia we, inaonekana hapa tumekutana ma relatives, tusikuwe tumeoa masista wewe. Lakini hiyo part ilikuwa joke wakiniambia hivyo. My friends, Buda ali explain kuwa he was young na aliona huyu dem, na at that point alikuwa stressed mambo ya kuja US juu apparently mama ya Nancy alikuwa amefailia Wainaina mapepa, but zilikuwa zimekaa sana na alikuwa at the verge of giving up. But in the middle of it akapatana na mama ya Njeri. Yeye na stress zake akaamua, after hiyo tunakuta kuta vitu kijua kali bana. Kiasi, umenibamba bamba. My friends, hey, kawe ni Gen Z haujashikanisha hapo. Lakini Gen Z wanajua Jua Kali, sidhani kaa wamjui. My friends, akasema it was a very big accident. Ye alilala tu na mamake, akapata ball na hata hiyo romanticism yake ilikuwa kawaida. Apparently, this dude is so romantic, hata alikuwa analetea Nancy flowers. Hata daughter yake anamletea flowers. He was a romantic by nature. And the guy was crying. Wanaume romantic ulialia ovyo ovyo. Si ma hardcore kaa watu kaa mimi. Mi kusema ukweli, wife niambia, "You are not a romantic man, man." Ngumu. Ngumu.
Kwani iko nini? Semeni sisi romantic, lakini tukikushika unatii. Watu si romantic pia tuko na, msicheze na sisi. Nika tulidungwa na kibuyu ya payanga la permanent hapa kwa mgongo tukizaliwa. Ehe. Lakini watu wangu, ali-explain akasema it was a accident such that by the time mama ya Njeri alienda kupata mtoi, yeye alipata visa na lazima ange fly in waoane apate pepa zake, na yeye juu ya kuogopa akanyamazia story, na alijua mama Njeri hata wazazi wake hawakuwa wanamjua, wazazi wa huyu jamaa kuwaijua. Sasa hii ndio kila kitu inalipuka. Wamepigia mama Njeri Kenya. Mama Njeri hataki kusikiza huyu mwanaume, but eventually aliconvinsiwa mpaka wakaongea, mpaka forgiving ika happen. Wakajipata this is a family reunited. Baba Njeri na Baba Nancy at the same time amepata ako na daughters wawili. Wamejileta wenyewe, sijui ndio namwambia damu ni nzito kuliko maji. Ni kweli, although mimi pia unaweza kuwa na friends wazito kuliko hata familia saa zingine, I think so. But hivi ndio story ilikuwa, watu wangu. It was a reunion moja mezesh. Eventually hata huyu buda alienda pakajua buda ya mama ya Njeri, juu walikuwa wazee but walikuwa old, but wakakam kujuana nini, wakajuana families home na wakaendelea na karespect kao. Huyu jamaa aliendelea na bibi yake, of course life imeenda. Njeri, mama Njeri Kenya, maybe ashakuwa na mtu mwingine or not, but hakuna feelings hapo or anything. Is many years, close to now over 25 years later, ndio hii maneno inafunguka. My friends, hey, usiwahi dhania unaweza fanya kitu uifiche forever. We, watu sema hakuna siri ya watu wawili, but pia saa zingine hakuna siri ya mtu mmoja. Sio siri, itakuwa siri aje ikiwa yako peke yako? Siri lazima ikuwe na mtu mbili saa zingine. Ndio huyo wa pili aende aambiane, ndio ikuwe siri hiyo hiyo hiyo. Hakuna siri ya watu wawili ikuwe legit. Hii ilikuwa ya mtu mmoja na ikafunguka. Hakuna mtu aliuza huyu mwanaume, ni vitu zilijiuza. Yaani hakuna mtu alienda kusema mwanaume ni baba yako. Vitu zilijifungua. Watu wangu, there is nowhere you can hide. What goes around comes around, and you can never hide things for too long. Usifanyie mtu vibaya, itakurudia. Na usifanyie mtu vibaya au mazuri udhanie it's the end of a story. Somehow itakurudia hiyo uzuri. Watu wangu, hey, I'm in shock kuambiwa hii story, sababu haiwezi kuwa mtu amejitungia hii story about yeye na budake na mama yake, na wananipatia wakiwa watu kaa wawili wa family members. Mpaka saa zingine wana correct each other, wanaanza kuargue, hapana, kulienda hivi kukaenda hivi. Nawaambia okay, ebu mkumbuke vizuri, mliambia kulienda hivi kukaenda hivi. Wana argue venye kulienda. Lakini sijaiona mademu wanapendana kama hawa ma step sister wawili. Chanda na pete, halua kwa lozi, uta na upote. Ehe. Na shilingi kwa sijui. Kuna zingine nyingi. Nakwambia life oh life. Life oh life. It's about time bana muode tisho zangu kienyeji style, hakuna cha online. Namba yangu 919-291-0737. Usipige, hautanipata. Text. Na kama unataka kunisaidia nianze kuziuza, nikutumie tisho, kuna za black, kuna hii color, kuna za white. Ehe. Hizo ndio color ziko, nitaanza kuzionyesha hapa very soon. Tuma tu Cash App kwa hiyo namba 919-291-0737.
Ehe. Alafu hashtag ndio hiyo. Tuma do, tuma address na tuma phone number yako pia, si nitajua phone number anyway. Alafu ukitext nitakutext back nikwambie, "Oh, thank you so much," alafu tunaweza pigiana after that. Juu reason ukinipigia namba haiko kwa simu yangu, manze siwezi chukua juu simu yangu hulia throughout, nakwambia. So huwa sichukui namba haiko kwa simu. So text me then tucheze kaa sisi. Otherwise, episode again brought to you by Dust and Dreams. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nime.